Drana, unaweza ukaniambia kwa nini haumsaidii mamako?
Hmm? Nakwambia hivyo.
Nilikuwa na mama yako na nimeongea naye kila kitu, na hata siku ambayo anakupigia wewe simu tulikuwa pamoja na nilikusikia. Kwa hiyo Drana, unadhani mamako akikupigia tu simu wewe anakuomba pesa? Wala hakuwa na lengo hilo, alitaka kusalimie tu.
No, yani mimi sio kwamba simjali au labda simsaidii, hapana. Kuna mambo tu yananivuruga. Najikuta nashindwa kuhandle some issues. That's why anaona kama vile simsaidii. Lakini hapana. Tena kama ndio hiyo siku ambayo umepiga simu, nilikuwa niko vibaya sana.
Hata kama kuna vitu vinakusumbua, lakini haukupaswa kabisa kuongea na mama yako kwa namna ile. Drana, mama yako ndo Mungu wako wa pili hapa duniani. Okay, pale nyumbani kuna vitu nimerekebisha, lakini Drana, naomba nikukumbushe, unapaswa kuwa karibu sana na mama yako sana. Drana, mama yako wewe ndio mtoto wake wa pekee, wewe ndio mtoto wa pekee anayekutegemea. Yule mama ana matumaini makubwa sana na wewe. Mamako, sijai kuona mama mwenye moyo mzuri kama mamako. Ukiacha vitu vyote ambavyo unamfanyia, kiburi chote unachomuonyesha, lakini si yule mama anakuombea.
Umi, hebu naomba mniache bwana. Hebu mniache kabisa. Mimi nami ni binadamu mjue. Haya mambo yanakuja sasa hivi yananichanganya sana. Alafu yanakuja kwa mfululizo. Linaanza hili, linakuja hili, linaanza hili, linakuja hili. Hebu naomba mniache bwana. Ah.
Sawa, najua mambo usini anakuchanganya, najua, lakini unapaswa kuwa karibu na mama yako, kwa sababu sidhani kama mama yako akikasirika, hata hayo mambo unayosema yanakuchanganya, mimi nadhani atakuchanganya zaidi. Tena umesahau, hata vitabu vya dini vinasema tuwaheshimu wazazi ili tupate baraka nyingi na heri duniani. Unajisahau Drana.
Umi. Haya. Haya.
Time, oh, time of love, baby.
Unajua dunia ina mambo mengi sana. Katika vitu vya maajabu ambavyo nimewahi kukutana navyo katika maisha yangu, mwili wako ni wa maajabu sana Kendi. Unajua una ngozi fulani hivi inateleza kama ya nyoka, na ukiangalia hii ngozi yako ni ya ajabu sana. Ni miongoni mwa kitu cha ajabu ambacho nimewahi kukutana nacho katika maisha yangu. Unajua ngozi yako inateleza, inateleza kama nyoka. Yaani kwa hapa duniani naona kama unapata tabu vile. Inatakiwa upate mtu kama mimi ambaye anaweza kukutunza, kuitunza hii ngozi ambayo Mungu amekujalia isipotee, na ikifikia hatua ya kwenda peponi, urudi na ngozi yako kwa Mungu ikiwa smart, ikiwa inateleza vile vile. Lakini pia nataka nikwambie tu, mimi ndo ambaye nina tiketi ya peponi ya kwako, na ikifikia hatua ya kuondoka kurudi kwa Mungu, nakupa tiketi ya VIP, unakaa business class. Kendi, so naomba unipe nafasi kwenye maisha yako niweze kukutunza mpaka mwisho wa uhai wako, ili siku ikifika kwenda peponi, basi tiketi nikupatie uende moja kwa moja. Kendi.
Tamu yetu tusimpe mtu yoyote, ni Duma na Kendi. Yeah, no. Naomba uniache na usingizi mzito sana. Nitakupigia baadaye nikiamka. Okay, fine.
Unaenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu Rose.
Uliniaga?
Imetokea tu kama dharura.
Dharura. Sasa kama dharura, mbona unaonekana kama umejipanga hivi? Alafu hizi ni nguo gani za dharura? Ha? Kwa hiyo hizi ndio nguo za dharura, si ndio? Ha? Unaonekana kabisa umevaa nguo za mitego mitego, alafu unaniambia dharura. Wewe. Sikia. Vua nguo, pumzika pale.
Lakini mimi
Sikia. Nimekwambia vua nguo, kaa pale. Siongezi neno na unanijua. Vua nguo hizo.
Tunakwenda kuitazama The First Love, na hii ikiwa ni episode ya 27 kupitia Movie In Swahili. Nacho kuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu ili unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube kama vile The Last Chance, Alibastini, Dunia Sifuri ya Kicheche na Jini Kislani ya KP na The Boo. Basi leo tunakwenda kutazama highlight ya season E ikiwa ni episode ya 27 kupitia Movie in Swahili. Twende tukaitazame na tujue nini ambacho kimejiri kupitia episode hii. Je, Dranas ataweza kufanikisha kufoji document ambazo ameambiwa na Duma? Na je, Duma ataweza kumuingiza mikononi Kendi? Fuatilia ili ujue zaidi. Asante na kwaheri.
Sizoni yetu ya Time of Love bado inasonga mbele na hii ni episodi ya 27. Wamekaa Mumi na Dranas leo nyumbani, lakini Mumi akuchoka kumkumbusha Dranas habari ya mama yake. Dranas anaonekana kuchukizwa na habari hiyo ya mama. Mumi anamuomba Dranas kuwa karibu na mama kwa sababu mama ni Mungu wa pili hapa duniani. Dranas akawa mkali kutokana na mambo yaliyomkuta. Tukirudi kwa Duma, mawazo yamemchukua mbali sana juu ya Kendi. Leo ameota akiwa chumbani na Kendi akimpa maneno matamu ya kimahaba. Baada kushtuka anajikuta yupo sebuleni peke yake. Inachekesha kweli. Kendi na yeye yupo kwenye plani ya kutoka, hatujui leo anakwenda wapi, kwa Dranas au Duma. Lakini wakati anataka kutoka anaingia mpenzi wake na kumwoji anakwenda wapi. Kendi akajibu ana dharura. Jamaa akamshitukia Kendi, akamkataza kutoka. Dranas bado ana balaa kwani aliyowapa kazi ya kufoji dokumenti wamezingua, hawataki kufanya kazi yake. Je, itakuwaje kwa kijana wetu Dranas? Basi fanya kufuatilia episodi inayofuata kupitia channel yangu. Asante na kwaheri.